Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, endelea kuwa nasi Semaji la CAF TV, kituo chako bora kwa habari za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati. Karibu tena mwanamichezo na mdau wa soka katika kituo chako bora kabisa kwa habari za michezo pamoja na burudani, Semaji la CAF TV. Kwa taarifa tulikuwa nayo hii leo ni kuhusiana na mchezaji aliyekuwa akipiga katika klabu ya Azam FC ambaye ni Prince Dube. Kwa sasa tetesi zinasema kuwa mchezaji huyo yupo katika hatihati za kujiunga na Simba Sports Club ya nchini Tanzania, lakini pia na klabu ya Al Hilal ya kutokea huko Sudani ipo katika mpango wa kumhitaji mchezaji huyo. Lakini kwa taarifa tulionayo hii leo ni kwamba mchezaji huyo kwa siku hii ya leo ameonekana akifanya mazoezi eneo la gym, huku akiwa amevalia jezi ama uzi wa Simba Sports Club ambao ni mwekundu na umempendeza kabisa kabisa, na alipoweza kuulizwa akasema kuwa anatamani aweze kujiunga na Simba Sports Club ili aweze kuitumikia kwa muda ambao utakuwa umepangwa na uongozi wa timu hiyo, lakini pia na mkataba wake utakavyokuwa unasema. Mchezaji huyo ameweza kuvunja mkataba wake katika klabu ya Azam na sasa yupo huru kabisa, ila vilabu mbalimbali barani Afrika na Tanzania vinawania kusajili mchezaji huyo ili aweze kutoa huduma katika vilabu hivyo. Lakini vilabu hivyo kwa sasa ni Simba Sports Club ambavyo tayari imeshapeleka ofa kwa mchezaji huyo, lakini pia na klabu ya Al Hilal ambayo pia nayo imeweza kupeleka ofa hiyo kwa mchezaji huyo. Ni nini maoni yako mwanamichezo na mdau wa soka kwa swala hili la Prince Dube kutupia uzi wa Simba Sports Club na akaonekana akiwa ameuvaa katika sehemu ya kufanyia mazoezi ama gym? Je, unaona ni kitu gani kitaweza kutokea baada ya Dube kuweza kujiunga na klabu ya Simba Sports Club ambayo inahitaji saini ya mchezaji huyo ambaye ana hatari kabisa na ameweza kufanya makubwa katika ligi ya Tanzania tangu ameweza kujiunga katika ligi hii ya NBC Premier League? Toa maoni yako hapo chini na tutaweza kuyasoma na kujua ni kipi mwanamichezo na mdau wa soka unazungumzia kutokana na taarifa hii ya Prince Dube kuweza kujiunga na miamba ya Simba ama miamba ya Tanzania ambayo imeweza kuchukua ubingwa mara kadhaa na ambao kwa hivi sasa inashiriki katika ligi ya mabingwa barani Afrika na anakwenda kucheza mchezo wake siku ya tarehe 30 mwezi wa tatu dhidi ya Al Ahly ya kutokea huko nchini Misri, mchezo utakaopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 3 usiku. Ni nini maoni yako mwana michezo na mwana soka kwa taarifa hii ya Prince Dube kuweza kujiunga na miamba ya Simba Sports Club? Je, unaona ni faida gani klabu ya Simba itaweza kuipata baada ya mchezaji huyo kuweza kujiunga na miamba hii ya Tanzania Simba Sports Club? Endelea kuwa nasi Semaji la CAF TV kwa habari mbalimbali za michezo pamoja na burudani, lakini pia usisahau kusubscribe ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Asante sana.